Na kila aina ya ushangiliaji unayofahamu wewe, uzalendo ukitawala. Huyu ni Mchato akifahamika kuwa ni shabiki maarufu wa Simba, lakini pia wakishuhudiwa moja kati ya watu ambao wameandika historia kubwa kwenye kikosi ama kwenye klabu ya Simba. Alhaj Ismail Aden Rage yupo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, naye pia ni wakati sasa wa kuzishuhudia timu zote mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni clash ya mabingwa, Clash of the Champions. Mabingwa wa Sudan Al Hilal Omdurman wakiwa wanakaribishwa na mabingwa wa Tanzania wakiwa na rekodi ya mechi 42 unbeaten, bila kupoteza. Wanaikaribisha Al Hilal, miamba ya soka la Sudan. Watafanya nini mabingwa mara 28 wa soka la Tanzania wakiwa wameanza na kikosi chenye mlinda mlango Djigui Diarra, Juma Shabani akianza upande wa kulia. Mwamuzi wa mchezo wa leo Samuel Uwikunda. Mchezo huu wa kusaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nasruddin Mohamed Nabi, mmoja kati ya watu ambao wana uzoefu na soka la Sudan, ameshafundisha Al Merrikh na Al Hilal ambayo iko chini ya Florent Ibenge ambaye ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu kwa Young Africans. Kabumbu ikiwa inaanza, karibu sana Benjamin Mkapa Stadium, karibu sana katika show za ligi ya mabingwa barani Afrika, Clash of the Champions. Bernard Morrison BM33 akijaribu kumchekecha mtu. Bernard Morrison weka cross ya maji ndani, wanakataa na kutoa nje. Amekimbilia polisi, amepita Moloko lakini anakataa. Uzuri sana Victor Nanku, mwamuzi anasema ni foul, faida kwa Young Africans, na ni baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Salah Adil, kitu ambacho mwamuzi alikiona na kuona kwamba hii inatakiwa kuwa free kick kwa upande wa Yanga. Juma Shaban babatiza ukuta, wanasalimika Al Hilal na Victor Nanku. Azizkia na uchonganisha ndani, anakamata mlinda mlango Ali Abdallah. Claude Sinyo kwa Makabi Lilepo tena ana kazi ya kufanya Kibwana Shomari. Makabi Lilepo wekwa cross, inachezwa na kutolewa nje, ni kona. Kwa kona nzuri ndani huko anajiogelea, lakini inakuwa ni rahisi kwa mlinda mlango Screen Protector Djigui Diarra. Jesse Ducapel Moloko ameiweka pasi na anapenyezwa kwa Aziz Ki. Mwamuzi anasema hakuna foul, lakini ameucheza na kutoa nje, ni kona kwa Young Africans. Aliteba Abdul Razik alishindwa kucontrol mpira, alikuwa na force Aziz Ki jaribu kuingia kwenye eneo la hatari, lakini Bernard Morrison anamchekecha mtu, mweka mtu tobo. Bernard Morrison anaingia tena, Bernard kona, na hiki ndicho ambacho anaweza akakupa BM33. Alimweka mtu tobo na akakubali, mpira ukapita katikati ya miguu yake Abdullah Jagun. Juma Shaban, Bernard Morrison ameweka pasi kwa Jesse Ducapel Moloko. Moloko analazimisha mbele ya Imoro Ibrahim. Jesse Moloko inawekwa ndani huku, Fiston Mayele bado, yani Kibangala na pokonya umiliki wa mpira na Makabi Lilepo. Jesse Ducapel alifosi na akamwaga maji ndani, akaicheza mlinda mlango Ali Abdallah, ikamkuta King Mayele akapiga mpira ambao licha ya kucheza mlinda mlango Ali Abdallah alichoamulia ni maumivu, licha ya kwamba ameinusuru Al Hilal, akisisitiza kwa msisitizo wa hali ya juu. Mchezaji wa akiba wa kikosi cha Al Hilal huyu ni mlinda mlango Issa Fofana. Cedric Kaze akiendelea kuhimiza na kutoa msisitizo kama ambavyo anafanya Florent Ibenge ambao aliingia nao fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi na Raja Casablanca katika fainali ambao walipoteza dhidi ya miamba hiyo ya Morocco mwaka 2018. Mwamuzi anasema ni free kick. Nahodha na mlinzi wa kulia wa Al Hilal Akionyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea ndivyo sivyo BM33 Bernard Morrison. Aziz Ki ananyunyiza ndani huko kwenda nje baada ya kuchezwa na Bernard Morrison. Alikutana na daruga la mdomo Bernard Morrison, kitu ambacho kimemfanya apate shida mdomoni. Dickson Job, Lomalisa sambamba na Tuisila Kisinda, Lamine Jarju. Lamine Jarju yeye dhidi ya Kibwana Shomari. Lamine Jarju analazimisha weka cross ndani huko, anacheza vizuri sana Juma Shaban. Bernard Morrison anamchukua mtu, BM3 anampunguza tena. Bernard Morrison katika eneo la hatari, weka cross, Fiston Mayele, mpira unakwenda nje kwa mara nyingine tena. Fiston Mayele, Al Hilal, baada ya cross nzuri na kazi bora ambayo imefanywa na fundi wa kabumbu toka Ghana BM33 Bernard Morrison alimchekecha vya kumchekecha na akachekecheka Mwafak Sirig, ila kichwa cha Fiston Kalala Mayele kinashindwa kukwamisha mpira kambani. Fiston Kalala Mayele, mizunguko ya Zidane kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, sio kwamba anajua kufunga tu. Ya Young Africans mabingwa wa Tanzania dhidi ya Al Hilal mabingwa wa Sudani. Kwa pasi moja nzuri akitafutwa Imoro Ibrahim, anakataa na kutoa nje na kucheza ndivyo sivyo. Imoro Ibrahim kumwambia mlinzi wa kushoto wa Al Hilal Imoro Ibrahim kwamba amecheza ndivyo sivyo kwa Dr. Khalid Aucho. Fiston Kalala Mayele tenga pasi Aziz Ki! Goal kick. Mguu wake wenye nguvu na mguu wake wenye madhara, mguu wenye ufundi ulitaka kuitanguliza Young Africans baada ya kupokea pasi kwa Fiston Mayele. Bernard Morrison amemchukua mtu, amekubali Salah Adil. BM33 anamtafuta mwingine, anamweka mtu tobo, anachezea foul. Huyu ni BM33 Bernard Morrison, anaujua mno, analijua boli BM33. Benchi la ufundi la Young Africans likishuhudia vitu kutoka kwa BM33 ambaye amerejea kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kukosekana. Joyce Lomalisa ni mlinzi wa kushoto na nafasi ya mlinzi wa kushoto leo hii anacheza Kibwana Shomari. Aucho piga pasi ya kupenyeza kwa Aziz Ki, Master Key with the ball. Aziz Ki anacheza Ali Abdallah, bado Fiston Kalala Mayele. BM33 Bernard Morrison anamkomba mtu, safari hii amekataa na kutoa mpira nje. Yule ni Mwafak Sidik na anakuwa ni mtu wa mwisho kufanya uokozi katika lango la Al Hilal kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunarejea tena kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 45 za mwisho za mchezo huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, utakuwa nami kwa dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Fiston Kalala Mayele, Fiston anachanja mbuga, anakataa uzuri na kutoa mpira nje. Nahodha fanya kazi nzuri Mwafak Sidik. Faisal nyunyiza mpira mzuri ndani huko, anakamata uzuri mlinda mlango Ali Abdallah. Bernard Morrison BM anapokwa miliki wa mpira, anaochukua tena Khalid Aucho. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting has now come. King Fiston Kalala Mayele anawaleta wananchi katika nchi ambayo walitamani kufika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwashuhudia wananchi, ukimshuhudia rais wa wananchi Engineer Hersi Said wakiwa kwenye kilele cha furaha. Hii ni Young Africans. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waliona amemaliza kazi Al Hilal, akasema bado haijakwisha. Khalid Aucho na Fiston Kalala Mayele aliupiga katika namna ambayo Mlinda mlango Ali Abdallah hakuna alichoona zaidi ya nyota na cheche. Fiston Kalala Mayele, King Mayele. Al Hilal Omdurman anaondoka na mali, imewekwa kwa Lamine Jarju, yeye dhidi ya Kibwana Shomari. Lamine Jarju haijapenya pasi, amefanya kazi yake Kibwana Shomari, yuko chini, mwamuzi anasema ni free kick. Amepata shida Claude Sinyo, amepata shida Claude Sinyo, na hiki ndicho ambacho alikutana nacho wakati anaondoka na mali. Alikwenda kukutana na ukinzani kutoka kwa Khalid Aucho akiwa tayari amekwisha itoa pasi kwenye miguu yake. Mwamuzi akaamuru kwamba ni kadi ya njano kwa kiungo wa zamani wa Gor Mahia Khalid Aucho, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika 2018. Na Gor Mahia ikamaliza nafasi ya tatu. Na hili ndio bao la Fiston Kalala Mayele ambalo limewarudisha Young Africans kwenye kilele cha furaha kwenye michuano ya kimataifa. Huyu ni Fiston Mayele. BM33 Bernard Morrison anaweka pasi kwa Faisal Salum Abdallah, Fei Toto anawekewa Bernard Morrison, anakataa na kuondosha nahodha Mwafak Sirik, na ni kona ya 11 ya mchezo. Bernard Morrison ameiweka nje kwa Aziz Ki, bado wanajichanganya wenyewe. Juma Shaban Soda ya Pemba, bado Aziz Ki upande wa pili, kata Al Hilal hajaondoka bado. Khalid Aucho anaupoka Faisal Salum Abdallah, Fei Toto kwa Bernard Morrison, goal kick. Alinyosha mguu ukawa mfupi. Hapa ndipo ambapo unatamani ungekuwa na miguu mirefu kama Peter Crouch, au unatamani kuwa na miguu ambayo ingeweza kuugusa mpira na kuweka kambani. Cross nzuri ya Bernard Morrison, anaupoka Khalid Aucho kwa Fiston Kalala Mayele, Fisto nje. Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye analijua goli na goli linamfahamu vizuri. Alimwangalia wapi amekaa mlinda mlango Ali Abdallah na mpira ukaenda nje. Nafasi jaribu kutengeneza kitu Al Hilal. Juma Shaban Soria Bemba kikataa vizuri, anauondosha mpira Yannick Litombo Bangala. Inawekwa tena kwa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Alishakuwa mchezaji wa ndani kabla ya kuwa mlinda mlango. Usishangae kuona anafanya hiki ambacho anakifanya Djigui Diarra. Wanatoa umiliki wa mpira sasa, lakini anakataa tena. Dickson Job anacheza foul. Foul mbaya amecheza Salah Adil. Kadi ya njano anaonyeshwa kiungo wa Al Hilal. Mabadiliko Tuisila Kisinda, TK Master akiingia kucheza kwa mara ya kwanza. Imewekwa pasi sasa, akipewa jaribio la kwanza Yasir Muzamil, inawekwa cross ndani huko, nafasi, oh, anaandika goli. Al Hilal wanafanya ambacho walikifanya Addis Ababa dhidi ya St George, wanaandika bao la kusawazisha kupitia super sub Muhammad Abdurrahman Yusuf. Wanasimama viongozi wa Al Hilal, wanaunyamazisha kwa muda umati ambao umeupendezesha uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kijani na njano. Amechutama mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Walinzi wa Young Africans wanagharamika na hiki ambacho alikifanya. Walikwenda kushambulia wawili tu, Yasir Muzamil pamoja na Mohamed Abdurrahman Yusuf ambaye anaandika bao la kusawazisha kwa Al Hilal Omdurman na kuipa faida Al Hilal katika mchezo wa ugenini. Mchuma janga hula na wakwao. Anajaribu kuondoka Juma Shaban, unatolewa nje, mpira ni kona. Wanapata kona Young Africans.
Amenyanyuka tena Nasreddine Nabi, Aziz Ki, Bernard Morrison, Aziz Ki tena, anasema hakuna penalty. Umetengwa na Imoro Ibrahim, ni Makabi Lilepo sasa. Glody Makabi Lilepo, upande wa pili yuko Yasir Muzamil, Makabi Lilepo, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick, akiomba msamaha Makabi Lilepo. Walikwenda kushambulia wawili na ndivyo ambavyo wanashambulia kwa namba chache ama kwa namba ndogo Al Hilal, lakini wanakuwa hatari kutokana na kuwa na watu wenye kasi. Yasir Muzamil, Makabi Lilepo, Tuisila Kisinda, TK Turbo Master anatoka. Tuisila Kisinda aweka cross, inababatiza na inakuwa ni kona kwa Young Africans. Master Key anakataa Claude Sinyo na unakamata mlinda mlango Ali Abdallah. Yasir Muzamil, Yasir Muzamil, Yasir Muzamil nje, kona. Anaonyesha thamani ya kwa nini Florent Ibenge alimnyanyua kutoka bench na akamwambia ingia uwanjani kuchukua nafasi ya Lamine Jarju. Victor Nanko, pasi yake inadhibitiwa ni Aziz Ki. Sasa Master Key ameutenga kwa Tuisila Kisinda. Fisto na kula chuma na anaondosha Imoro Ibrahim. Umefika kwa Muzamil Yasir. Yasir Muzamil anaweka pasi kwa Mwafak Sidik, anaweka pasi ya Abdurrahman, anaucheza vizuri the Shark Defender. Wameanza fupi, anaekewa Imoro Ibrahim, anabatiza kwenye miguu ya Aziz Ki. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto, Zanzibar Finest, anaangalia wapi upeleke, anaweka kwa Tuisila Kisinda. TK Turbo Master amefungua turbo. TK Master, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Hii ni nafasi ambayo Fiston Mayele aliupiga mpira ambao ulikwenda kugonga mtamba wa panya. Alishapotea mlinda mlango Ali Abdallah na walishanyanyuka wananchi, na hii ni nafasi ambayo walipoteza Al Hilal Omdurman kwa mpira ambao ulikwenda kuchezwa kwa kichwa na Shark Defender Dickson Job. Thamani ya mguso wa Dickson Job ni ya hali ya juu. Juma Shaban Soria Bemba ananyuiza cross, Fisto! Offside. Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 amenyanyua kibendera akisema kwamba ameotea Fiston Kalala Mayele. Hiyo hapo Juma Shaban Soria Pemba aliukadiria mpira na hewala. Faida ya picha za marejeo ikikuonesha kile ambacho kimeng'amuliwa na mwamuzi msaidizi nambari 2. Fanya mabadiliko mengine, Al Hilal wanafanya mabadiliko mengine. Abdulrazak Omar. Wananchi bado wakiendelea kumiliki kabumbu na kulitafuta goli la pili. Juma Shaban inawekwa pasi ndani kwa Fiston Mayele, nafasi tena kwa Farid Musa, anakamata mlinda mlango Ali Abdallah. Bernard Morrison kwa ndani huko kusaka hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika kwa Young Africans na Al Hilal. Makabi Lilepo anamweka chini, lakini mwamuzi anasema ni goal kick. Fiston Mayele, foul, ni free kick kwa Young Africans, akichezewa ndivyo sivyo. Mfungaji wa bao la Yanga katika mchezo huu Fiston Kalala Mayele ataifungua kwa mara nyingine milango ya Al Hilal. Master Key weka mpira mzuri ndani huku, lakini unakataliwa na kuondoshwa na Mohamed Abdulrahman. Anakwenda juu Faisal Salum. Aziz Ki amepiga outer pass. Pasi imefika kwa Juma Shaban Soraya Pemba, anakamata mlinda mlango vizuri Ali Abdallah. Katika mchezo wa raundi ya awali, mchezo wa ugenini walifungwa 2-1 hawa na St George. Na kwa cross Ndani na kamata Djigui Diarra. Moja dakika imekwisha ondoka kati ya nne zilizoongezwa. Hii ni nafasi ambayo walikuwa karibia kupata bao la pili vijana wa Al Hilal Omdurman, ikapotea nafasi ya Omar Abdul Razak akiwaza nini ambacho wanatakiwa kuvuna katika mchezo huu kabla ya kwenda Omdurman. Imekuwa nafasi kwa Mohamed Abdurrahman Yusuf, anakaa imara Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected once again. TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Tuisila anaiacha pasi kwa Kibwana Shomari, imewekwa tena kwake Tuisila Kisinda, mpira unakwenda nje na kwa ni goal kick. Khalid Aucho anatoa umiliki wa mpira, Faisal Salum anaondoka, unakuwa ni mpira wa kurusha na mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za ligi ya mabingwa Afrika.